Malenga sifichi siri, siri ninaitoboa. Kwa kina nimefikiri, nimeona sio poa. Mdomo wangu jasiri, ya moyoni nayatoa. Usaliti kwenye ndoa, dhahiri umekithiri. Nimetunga mashairi ambayo yakukosoa. Ndoa inayo nadhiri, kiapo hutoondoa. Chagua moja dhahiri, kusuka au kunyoa. Usaliti kwenye ndoa, dhahiri umekithiri. Acha kukurukikiri, bure meno utang'oa. Mwanandoa jisitiri, ndoa usitie doa. Vuta subira subiri, usipende kukodoa. Usaliti kwenye ndoa, dhahiri umekithiri. Ya ukakasi gairi, ukiamua kuoa, hata kama ni mahiri, we acha kuzoazoa. Maisha yakukariri, upendo yanabomoa. Usaliti kwenye ndoa, dhahiri umekithiri. Ukitaka kunawiri, acha macho kukodoa. Maradhi yameshamiri, nywele yatakunyonyoa. Mawaidha mahubiri, ndiyo yatakuokoa. Usaliti kwenye ndoa, dhahiri umekithiri. Dhahiri umekithiri, usaliti kwenye ndoa. Si kapuku si tajiri, fahamu wamejitoa. Ukweli ukiukiri, hapo utajikomboa. Usaliti kwenye ndoa, dhahiri umekithiri. Au sio? Naamua kuandika hili shairi kwa sababu ndoa ama mapenzi ni jambo kubwa sana kwa maisha ya mwanadamu. Maanake wanasema mwanadamu ana sehemu tatu katika maisha yake ambazo ni kubwa. Kuna kuzaliwa, kuna kuoa ama kuolewa, na kuna kifo, kufa. Kwa hiyo unaweza kuona swala la ndoa ni jambo ambalo ni muhimu na la msingi kwa mwanadamu, na limetamkwa kwa herufi kubwa katika vitabu vitakatifu ambavyo watu wengi tunaviamini. Kwa hivyo nimeona na mimi kwa true experience yangu, kwa uzoefu wangu halisi, japo siko kwenye ndoa, lakini haya mambo nayaona kila siku, nayasoma, na yanazungumzwa. Kwa hivyo na mimi nimeamua niandike shairi hili ili liwafikie waliokuwa kwenye ndoa na hata wale ambao wana matarajio ya kuwa kwenye swala kama hilo. Nadhani ujumbe umeeleweka, ujumbe umesikika na ujumbe utafika kwa wahusika wanaohusika, au sio? Tuwe pamoja na usahau kusubscribe katika channel yangu ya YouTube Webster Sinje, utanipata bila utata. Peace.